Baba Rafiki. Nafasi ya baba ni nafasi nyeti sana. Of course, unapomzungumzia baba unamzungumzia founder. Founder kwa maana ya mwanzilishi. Yaani hiyo kama hajakuwepo hiyo familia haiwezi kuanza. Kama founder, huyu baba yeye ndo msingi. Na tunapozungumzia msingi ndio unaobeba. Mwanamke hajawahi kuwa founder, hajawahi kuwa msingi. Lakini kama Mungu alivyo founder of everything, ndivyo baba alivyo founder wa familia yake. Not the founder of everything, you become a founder of your own family. Huyu baba anaitwa muhimili, majina makubwa mazito. Ina maana lodi yote inabebwa na huyu baba. Yeye ndo ameshikilia kila kitu, wasimame waanguke, ni huyu baba. Baba sio mtu mdogo. Unapozungumzia msingi, unazungumzia kwamba maisha yote ya watu yanategemea hali ya msingi. Msingi ukiwa dhaifu, kila kinachojengwa au kuwa juu ya msingi kinakuwa dhaifu. Msingi ukiwa imara, ina maana kila kinachojengwa na kuwekwa juu ya msingi kinakuwa imara. Kwa baba ni mtu wa muhimu kati ya viumbe. Baba ni mtu wa muhimu sana. Na haikutokea tu unaitwa baba, lakini umetokea unaitwa baba kwa sababu ya ubaba wa Mungu. Ukisikia Mungu anaitwa baba, wanamaanisha, wanasema the source, chanzo. Na Mungu ameprove kwamba he is the source of everything. Na kila mtu hapa anaweza akaprove, kila mtu. So tunapokuwa tumevaa mwili na tunaitwa vile vile kwamba sisi ni baba, it means kuna wajibu mkubwa mno. Kuna wajibu mkubwa mno. Lazima ikugharimu, lazima ikuume. Kila unapoangalia hali yoyote ambayo inaonyesha udhaifu kwa wale watu walioko mbele yako ambao unasababishwa na wewe, kwa sababu kuwepo kwako tu viumbe vyote vinatakiwa vikae katika hali ya raha, starehe, amani na tumaini. Kwa tunapokuwa baba, kuna kitu cha kufanya, kwa sababu lazima uilingane ile nafasi ya kuwa chanzo, lazima ufanane nayo. Haleluya. Mwanamke hata afanye nini Hajawahi na hatawahi kuwa chanzo. Kwa hiyo tunapoanza haya masomo, nataka ujione jinsi ulivyo wa muhimu, jinsi ulivyo hitaji. Sio kwamba lile hitaji ambalo unasema kwamba awepo asiwepo maisha yanaendelea. No. Lazima ujiweke kwamba hawa watu waone kwamba kuwepo kwangu ni kwa lazima. Kama vile mzizi ambavyo unashikilia matawi, ndivyo hao watu hawezi kusema kwamba tunaweza kuishi bila mzizi. Kwa sababu hata tawi likikosa mzizi tu linakufa. Haiwezekani wakasema, watoto wakasema, mke akasema, aha, awepo asiwepo maisha yanaendelea. Hayo ni matukano makubwa. Kwa lazima uione kwamba nafasi yangu ni ya muhimu, ni ya lazima, inahitajika, ya thamani, ili maisha ya viumbe yaweze kuwepo. Kuwa baba ni kujisacrifice. Huwa tunapenda kusema msemo hapa kwamba naishi ili waishi. Sasa hicho kipengele, huo msemo ni wa wababa. Mtu akiuongea huo msemo, unless awe na Mungu ndio anaweza akautumia. Lakini nature ya huu msemo ni maisha ya wababa, kwa sababu wao ni founders, ni source, ni msingi, muhimili. Hatuwezi tukasababisha watoto na wake waanze kusema hata asipokuwepo potelea mbali. Hapana. Kwa hiyo wababa lazima waipiganie nafasi yao ya kuwa chanzo. Sijui kama mnanielewa mpaka hapa, ndio naenda hivi. Jana nilikuwa na solve kesi moja ya ndoa. Ni ngumu, ni ngumu kweli, iko mahakamani. From nowhere mwanaume akachukua suitcase, hajamwaga mtoto, hajamwaga binti yake, hajamwaga mke wake. Walivyomuona hivi alitoka. Huu ni mwaka wa 5 hawajai kumuona. Alipoacha kwenye nyumba, baada ya miezi 6 alirudi. Alituma watu wakafukuzwa kwenye nyumba. Kwa hiyo mwanamke na watoto wakarudi kwao. Sasa huyu mwanaume akawa amepata mwanamke, akaendelea kuishi kuishi kuishi, akaspend kila alichotaka, lakini kuna vitu vina mwisho. Akafika mahali kila kitu hakiendi, kila kitu hakifanyiki, Kila kitu. Alikuwa na gari, anatembea kwenye gari, akaanza kutembea kwa mguu. Hana nauli, hana hela ya kula. Alikuwa yuko very smart. Akaanza kuchakaa, hata saluni hawezi kwenda. So ndugu wa mwanamke walipona 5 years wakaenda mahakamani. Kwa sababu kule na mwanamke wakaenda mahakamani, wakalog kesi. Kesi imeenda, wanasema kwamba kila kitu kinauzwa. Sasa mwanamume amerudi anaomba kesi iondolewe mahakamani, waongee kwenye familia. Wao wamekuja kuniambia, mama, tusaidie kuongea na ndugu zangu, kwa sababu sio mimi nimepeleka kesi, ni ndugu zangu. Ila mwanamume amerudi kwangu anaomba kesi itolewe, irudishwe kwenye kiwango cha familia. Sasa hilo sio tatizo langu. Tatizo langu ni kwamba baada ya miaka 5 mtoto anajiapiza, huyu mimi sio babangu, simjui, simtaki. Anamkataza mama yake, sitaki kusikia chochote kuhusu baba. Mama anapoona watoto wake wanamkataa baba, anasikia huzuni kwa sababu ni haki yao kuwa na baba. Lakini sababu, kwa sababu ya makosa mengi, leo haonekani kama hii ni chanzo. Haonekani kama ni chanzo kwa watoto. Watu wameshazoea, wamezoea mazingira hayo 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 hayo, mpaka wamejikuta tunaweza kuishi hata hivi, tunaweza tukaishi. Hayo ni makosa makubwa, makosa makubwa. Kwa hata kama unapitia nini, yani lazima ukubali kuendelea kuwa chanzo. Kwenye maisha mambo mengi yanatokea, lakini hata kama ni nini, kumbuka lazima nibakie kuwa chanzo, kwa sababu hata hiki kinachoendelea mimi ndo na suluhu, hamna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukisema baba, tumesema kwanza ni chanzo, muhimili, msingi. Lakini tukisema tena baba, tuna maana mbeba maono, visionary, mbeba maono. Very important. Kuna andiko linasema kwenye Proverbs, Mithali sura 29 mstari wa 18. Huu mstari kwangu mimi nasema huu mstari ni wa wanaume. Pamoja sisi watu wa roho tunautumia, lakini huu mstari ni wa wanaume. Yaani mwanaume inabidi auchambue huu mstari, auelewe, auishi. Biblia inasema pasipo maono watu hawawezi kukosa kupotea, hawawezi kukosa kuangamia. Pasipo maono uharibifu hauwezi kuzuilika. Lakini baba ndo mbeba maono. Uharibifu wote wa nyumba yake, kinga ni huyu baba visionary. Huyu baba akisimama akadefine his vision, akadefine maono yake, akaanza kutembea nayo, akayatambulisha kwa watoto wake, kwa mke wake, na kuambia uharibifu kuogopa maono. Bwana asifiwe. Kwa baba yeye, tukisema ndo mbeba maono, yeye ndo ana dira, ana dira ya familia yake, njia ya familia yake yeye anaijua kuanzia mwanzo, anaijua mpaka picha ya mwisho. Na sio hivyo tu, anajua cha kufanya ili akiwa mwanzo aweze kutokea mwisho. Very important. Kwa huyu baba anapokuwa na maono, ana nidhamu fulani. Jamani, maono ndio maana uharibifu unakuwa mwezi mtu. Kila mwenye maono anaishi nidhamu. Ni mtu wa oda, achukuliwe na kila upepo, aingii popote, hafanyi chochote kinachokuja, bali maisha yake yako well disciplined, yana nidhamu ya kiwango cha juu. Na hayo maisha ya mbeba maono ndio kivutio cha kusema huyu ni baba. Very important. Huyu ni baba kwa sababu huyu mwenye maono huwa anasimama kuwa kielelezo, kwa kuwa mtamfuata katika kila hatua zake. Anafuatwa anavyomwabudu Mungu, anavyomtolea Mungu, anavyoongea, anavyoomba, anavyotumia fedha katika kila nyanja. Sema kama baba, kama baba, kama baba. Visionary. Unanipata mtumishi wa Mungu? Huyu visionary ni mtu wa heshima, wa heshima. Nakwambia unaposimama una maono, viumbe vyote vitabaki kusalute maisha yako. Sio kwa sababu ni mwanaume, hapana. Inapokuwa mwanaume ana maono huyu mwanaume sio tu anaheshimiwa, lakini huyu mwanaume anabeba kitu kinaitwa utiisho. Oh my God. Ndio maana sisi wamama ukishakaa pale nyumbani ukamwambia mtu mara ya kwanza hajasikia, mara ya pili hajasikia, ukisema namwambia baba, unaona hata mtu alikuwa hataki kujirudi, anajirudi. Sio kwamba umemwambia, lakini tu ile awareness, namwambia baba. Kwa nini? Inapokuwa baba ana vision, huwa ana kitu kimoja kinaitwa utiisho. Sio kwa sababu ni mkali, sio kwa sababu anatumia mabavu, sio kwa sababu ni mpiga watu, lakini ana kitu huwezi kukielezea. Of course, anakuwa na namna ya uungu. Kuna kitu tunakiita anaogofya, lakini hiki kitu Waingereza wanaita reverence. Ana kitu fulani hivi ambacho kama utukufu ambao yale mabaya yana hofu, yana hofu uwepo wake. Huyo ndio baba anayemzungumzia jioni ya leo katika jina la Yesu.
Maono na atembee nayo maono. Huyu baba anapaswa kuwa na kicho cha Mungu, kicho cha Mungu, kwamba ni mchaji, anatakiwa awe mchaji wa Mungu. Very important. Sasa ule uchaji ndio unaofunua maono, unaanza kutembea nayo. Na huu uchaji ndio unaokupa nguvu ya wewe kudhihirika kwamba huyu mtu ana maono, ana maono, aishi tu kama wanadamu. Kuna mahali anaenda, ana kitu watu hawana, ana kitu ambacho ulimwengu, sio tu ulimwengu, lakini familia yake imefanikiwa. Oh my God. Baba anapokuwa na maono tu, anapokuwa na maono tu, hiyo ni dalili tayari yeye maisha ameyaweza. Anapokuwa na maono kwamba najua mimi nimekuja kufanya nini, na hawa watu ambao Mungu amenipa wamekuja kusupport hiki kitu ambacho Mungu amenipa. Huyu mtu anakiweka wazi kwamba mimi nimepewa hiki, na anakifanya kama ameundwa, kama ameundwa pamoja na hicho kitu. Kwa hiyo anakifanya kwa raha, anakuwa kama mtambo. Sijui kama mnanipata watumishi wa Bwana. Na hiyo ndiyo furaha na amani ya watu wote ambao Mungu amekupa, yaani watoto wako na mke wako, wote ndio furaha yao. Sasa kwa sababu ya muda wetu nitasema cha tatu. Muda wetu sio rafiki sana. Lakini tukisema baba tunamzungumzia kuhani. Kuhani. Ukipenda kusoma utasoma mwenyewe Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 11, utasoma hapo mstari wa 3. Oh my God. Ngoja tusome ili kwamba nini? Twende vizuri. Kama unaweza fungua Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema hivi: lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Very important. Na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hapa ndio kuhani unapoanzia. Kwa tunakubali kwamba kichwa cha Kristo ni Mungu. Tunakubali. Sasa anarudi anasema hivi, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Alafu anasema sasa, yaani hiyo order ni ya muhimu sana. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Hiyo hierarchy ni ya kiwango cha juu, na kila baba unatakiwa ukaistudy, ukafanya study ya hii hierarchy ili uweze kupractice ukuhani. Sasa kuhani ni nani? Kuhani ni nani? Kuhani ni yule Anayesimama kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa maana ipi? Ni yule anayechukua vya Mungu na kuvileta kwa watu. Anachukua vya watu anavipeleka kwa Mungu. Huyo ndo anaitwa kuhani. Na mwanaume ndiye amepewa huduma ya kikuhani kwenye nyumba yake. Kwa sababu kila nyumba ya mwanaume anayemcha Mungu, mwenye maono, ambaye yeye ni chanzo, huyu mwanaume nyumba yake ni madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu jina la Bwana linaitwa na kutajwa kutoka kwenye nyumba yake. Kwa sasa huyu mwanaume katika ukuhani anasimama mahali pa kuomba juu ya watu wake. Ukishaona mtu ana maono, huyu mtu tayari amejiengage kwenye mifumo ya kiungu. Kwa hiyo kwake ili aende, uwepo wa Mungu ni wa lazima. Ili watu wake waende, uwepo wa Mungu ni wa lazima. Kwa hiyo huyu baba kwake kumtaka Mungu sio wakati wa tatizo. Kumtaka Mungu ni majira yote, ili Mungu amwambie afanye nini na watu wake, awape nini, nini kitokee, nini Mungu anataka kwa sasa. Na hao watu wake popote wanapokwama au yeye anapokwama popote, yeye tayari mbingu ziko wazi kwa ajili yake. Ndio maana kuna andiko linasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, kwa akili, ili maombi yenu yasizuiliwe. Sasa kumbe unaanza kuona wanaume wamepewa utumishi wa kuomba. Usije ukubali kabisa unasema kuomba ni utumishi wa wanawake. Biblia haisemi hivyo. Wewe mwanaume ndiye muombaji namba moja, kwa kuwa umevaa kofia ya Kilawi, amini ya kikuhani. Ukienda kwenye maisha ya Adam utaanza kuona kwa nini ilitokea mianya ya uharibifu. Mwanaume alikuwa wapi? Alikuwa kwa sababu pale kilichoharibiwa ni maono. Ni maono ndio aliyoharibiwa. Na yale maono alikuwa nayo Adam, lakini kupitia adui, kupitia kwa mwanamke, kwa sababu anajua, adui anajua udhaifu wa mwanaume ni mwanamke. Kwa adui hakutaka kuja kupambana, akajua nikipitisha huku, yes, ni mzunguko, lakini ndio njia nyepesi. Huyu mwanamume kama kuhani ana kazi ya kumuimarisha mke wake ili mianya ya uharibifu isipate nafasi kwa huyu mwanamke, kwa sababu ikipata nafasi mwanaume pia hawezi kusimama. Haleluya! Ndio maana unaona Adamu hakuuliza ili tunda umeitoa wapi, kwa nini, hakugoma. Maadamu linatoka kwenye mkono wa mke wake, alikula bila maswali. Ili mwanamke wako asiwe mtego, asilete anguko, lazima huyu mwanaume atembee kwenye mafuta Unayakabili mambo yakiwa mbali, unayazima kabla hata hajatoa moto, yakiwa moshi unayazima kwenye ulimwengu wa madhabahu ya maombi. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema source, yaani usifikiri yani ukishaleta hela pale nyumbani umemaliza mtumishi. Eh? Hiyo ni western culture. Lakini biblical, mwanamume ni source. Usije ukasema nimeshampa hela, mshahara umeingia, hela ya mwezi wa tatu wote nimeshampa. Hapana. Hela ni sehemu ndogo ya kuleta ushindi mkubwa kwenye familia yako. Unahitaji kuengage hivi vitu vya kiroho, viko very sensitive, ni vya muhimu sana. Unajua dunia ishaharibika, imeharibika. Sasa hivi nafasi ya baba iko confused. Ni kama vile wanasema hivi, tunaweza kutembea bila kichwa. Ndio dunia inavyosema. Sasa unatembea bila kichwa, watu wanaharibika, mwanamke na yeye anaharibika, hamna direction, kila kitu kinakufa. Kwa ile destiny, ile hatima haifikiwi. Lakini wa baba katika ulimwengu wa mbingu, sisi ambao tumeokolewa, naiona hatima kubwa katika jina la Yesu. Na waona wa baba wenye maono. Sasa huyu kuhani, familia yake ni kipaumbele chake. Familia yake ni kipaumbele. Huyu baba ye ni askofu wa familia. Nikisema askofu, tafsiri ya askofu ni mwangalizi. Huyu baba yeye ni mwangalizi, mchungaji wa familia yake kwanza. Kwa baba, familia ni ofisi. Familia ni ofisi namba moja kuliko ofisi yoyote. Kwa maana ipi? Familia yako inakushughulisha kuliko chochote. Kwa huyu baba, ili awe na roho ya maombi, ili awe na roho ya maombi, lazima awe mtu wa neno, si ndio? Sitaki kuwaingiza sana huku kwenye culture ya Living Water. Lazima kila mahali tu uwe na neno, uwe na neno. Lakini huyu baba ili awe kuhani, huwezi kuwa kuhani kama una neno. Kwa sababu unamwambia Mungu nini? Mungu anasikia tu neno lake. Kwa ili upate kibali cha kuleta uhai kwenye familia yako, baba, inakulazimu uwe mtu wa neno. Wewe ndio mlaji wa neno namba moja kuliko mtu mwingine yeyote kwenye familia yako. Kwamba watu wa nyumba yako wanatakiwa wafike mahali waige maisha yako ya kula neno. Neno ndio your delicious food, ndio chakula chako, yani the best food. Neno ndio chakula ambacho unakimisi, unakitamani, unakitafuta. Ukikaa kula, unakaa kwa masaa unatafuna na kuchambua neno. Sio kama naongea na wababa. Hiyo yote ni kwa maslahi ya familia yako. Ukumbuke Bible inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mimi nakwambia baba anapokuwa hana maarifa hawezi kupata nguvu ya maombi. Huwezi kuwa kuhani. You cannot stand as a priest as long as you don't have the word of God in your heart. Mpaka ufanye neno la Mungu kuwa makao ya moyo wako, neno la Mungu kuwa makazi kwenye moyo wako, you become a priest in manifestation. Hallelujah. Kwa hiyo unatakiwa kuiomba hii neema. Omba hii neema, Baba, umeniita kama chanzo, kwa sababu baba ni wito. Ubaba ni wito. It's an office, ni wito. So unahitaji kuomba, Roho wa Mungu nivike, nifundishe, nifungue macho, niweze kuona jinsi ya kusimama kama baba au watu wafike. Haleluya. Tuangalie kingine. Baba, unapokuwa baba unakuwa coach. Coach. Very important. Coach au instructor au trainer. Unajua when you become a coach, unajua coach ni hivi. Si tunaenda kwenye mpira. Sasa yule kocha unamuita kocha. Si anawakocha hao wacheza mpira? Aambia haya, weka mguu. Lazima na yeye afanye. Si ndio mtumishi? Yaani lazima na yeye afanye afu wale waige. Mimi nakumbuka mimi nimetoka kwenye familia moja ngumu sana sana. Babangu na mamangu waliachana nikiwa na miaka 3. Wakaenda mahakamani. Tuko wadogo. Tulikuwa wawili na dadangu. Wanagombania. Baba anasema wakae kwangu. Mama anasema hapana, hao ni wadogo. Nakwambia mahakamani wananyang'anyana, wananyang'anyana. Mwisho mahakama ikaamua watoto apewe mama mpaka miaka 7 itakapofika. Baba alikuwa anatutaka, lakini alikuwa hana mahali pa kutupeleka. Hana mahali. Kwa tukaanza kupelekwa, tulianza kuishi kama mtu anavyorusha mpira. Leo unaishi nyumba hii, kesho unaishi nyumba ile, kesho unaishi nyumba ile, kesho unaishi nyumba ile, na hawakutaki. Unaishi pale, kinachokuokoa ni bidii yako ya kuwatumikia. So tulikaa kwenye nyumba moja. Yaani ni ndugu wa ukoo huko mbali, lakini tulikuwa tunakaa. Kwa sababu baba yetu alituchukua, lakini hana mahali pa kutupeleka. So huyo baba hajawahi kuzaa, yuko na mke wake, wana hela, hawajawahi kuzaa, hawajui mtoto, hawajui. So wakatutreat kama watu wazima, kama watu wazima. Nikiwa na 7 years, wakati huo gesi ni za kulipuka, sio hizi. Unaachiwa hapo gesi na kibiriti, alafu wana menu yao, ni watu wana hela, wana menu yao, wanasema leo menu ya leo wali wa mafuta, kisamvu, mchemsho nyama, juisi, tambi kidogo.
Alafu wanaweka sijui na ndizi. Umetoka shule unatakiwa upike vile vitu vyote. Alafu ikifika saa 2 kamili kila kitu kiwa mezani kimepangwa, well organized. Kimepangwa vizuri, kila kitu kinaonekana. Wenyewe wanatoka huko wanakuja wanakula. Kimaliza hapo mnaosha vyombo. Kwa tulikuwa tunapeana sana, tulikuwa tunaishi watu watatu, mimi na dada yangu, alafu na kuna ndugu mwingine tukutana naye pale pale. Tukimaliza hapo kuna sufuria la maji ya ice cream limejaa. Mnaanza kufunga na kibatari mnafunga mpaka saa 8 za usiku. Mmoja anapuliza kimfuniko nani nini mfuko, sasa vifunguki. Ndio unabidi mtu ujiangalie vizuri unapokula kula vitu vya mtaani. Tumechoka nabii, unamimina. Huyu mwingine anakazia hivyo hivyo, huyu anapuliza, huyu anamimina, huyu anachoma. Saa 8. Lakini asubuhi unatakiwa uamke na uwe darasani na ufaulu. Nilijikuta nashika namba za mwisho za mwisho. Wakati nakaa kwa mama yangu nilikuwa nakuwa wa kwanza. Nilipokuja ya maisha nikawa nashika namba za mwisho za mwisho. Hata sielewi kilichotokea, ila najikuta sina akili tena. Maisha hayana utulivu. Sasa huyu baba akatutesa, ni alitutesa. Nazungumzia coach. Yeye haendi kanisani, haendi. Lakini nakwambia siku akukute hujaenda kanisani, anatoka kwenye pombe zake, akirudi, nataka nipate taarifa ya leo, nani hajaenda kanisani? Wanatajwa Lili, Jeni na huyo mwenzetu mwingine. Anachukua Sunday News, anaanza sasa kusoma Sunday News. Lakini wewe anakuambia sasa adhabu yako, anakuambia pitisha mikono alafu shika masikio mpaka atakapo kukumbuka. Unaelewa maisha hayo? Ndio maana usikubali divorce, usikubali kuacha watoto wako. Huwezi kujua wataenda kwenye mikono ya nani. Nakwambia utawatesa watoto wako na hatima yao itakuwa fedhea, kwa sababu tu ukujua kwamba natakiwa niwe source, natakiwa niwe source. Kwa huyu baba akatafuta kutucoach katika kitu ambacho yeye haishi, yeye hakiishi, ila sisi anatucoach tu watu wa kanisa. Na sisi hatupendi kanisa, hatupendi, hatuna furaha na chochote. Kwa hiyo tunabidi tuende kanisani kwa sababu ya adhabu. Kwa sababu mpaka ukumbukwe mtumishi, sio leo. Umeshalia vilio vyote. Unajua umelia mpaka umekufa ganzi. My God, yo. Sasa tunaposema baba ni coach, maisha yako usije ukawaambia watu ehe, leo ehe, mmesoma Bible. Unatakiwa wewe usome Bible ili wenyewe wasome Bible. That's coaching. That's coaching.
Inabidi wewe usiongee maneno mabaya ili na watoto wako wasiongee maneno mabaya. Huwezi kusema mtoto wako asifanye, asilewe wakati anakuona baba analewa. Huwezi kusema mtoto wangu sio na mwanamke wakati anamuona baba ana yule, ana yule, ana yule. Kwa hiyo unapokuwa source, chanzo, maisha lazima yaonyeshe kwamba mimi ninaishi kucoach, ninamcoach mtoto wangu. Nataka mtoto wangu awe zaidi ya nilivyo. So coaching yako inampa mtoto double anointing. Anakuwa bora mara mbili yako. Hey, hallelujah. Kwa kila ulivyo, unarudi nyumbani saa ngapi? Unaongeaje na mama yao? Very important. Moja ya janga kubwa ambalo wanaume wanasafa kwa watoto wao ni mistreatment ya mama yao. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, kuna muunganiko wa ajabu mno kati ya mama na mtoto. You need to understand that. Yule mtoto amekaa kwanza tumboni miezi 9. Hiyo ni bond. Alafu akitoka hapa anaweza akanyonya hapa hata miaka 3 hata 4. Hiyo nakwambia haitoki, haitoki. Kwa hiyo siku zote mtoto anataka mema, peace ya mama yake, furaha ya mama yake, nguvu ya mama yake. So baba anapoinuka kwa mama yake, kunaanza kuwa na uadui kati ya mtoto na baba. Unaweza kuwa pia ni uadui wa kificho, lakini uadui. Sijajua jamani, haleluya. So hata the way unavyoongea na mama yao, you need to be very careful, kwa sababu wanaangalia, hivi ndio kuwa baba, hivi ndio kuwa baba, hivi ndio kuwa baba. Angalia anavyoongea na mama yetu. Huyu ni baba mzuri, na mimi nataka niwe kama baba yangu. Anaongea vizuri na mke wake, anampa mama yetu raha, anampa maisha. Jamani, hizo ndio ndoto za watoto. Lakini unaweza usielewe kwamba, yani unasema mimi unashughulika na mke, huyu ni mke wangu tu, ni mke wangu. Mimi nashughulika, ngoja kwanza leo sijui nini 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 nini. Wanaoumia ni hao watoto. Wanaoharibika ni hao watoto. Kitu kibaya kinaumbika kwa hao watoto. Kwa wewe unaweza usijali, lakini unapoteza familia. Mioyo ikishaenda mbali, hata mkikaa nyumba moja hauna familia. Bwana Yesu asifiwe. So huyu baba ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo mkubwa sana wa kutafuta jinsi ya kufanya vizazi vyake viwe na kitu bora, kitu cha mfano, kwamba hata leo baba amekufa, ameondoka, hakika analala kwa amani, anasema watoto wangu wataishi, kwa sababu kila nilivyo chema nimewapa, nimewaachia, nimewafundisha, kila nilivyo chema. Haleluya. Baba namba ngapi?
Oh, great. Lakini baba, yani huyu founder, yeye ni cultivator. Cultivator. Sasa naomba Kiswahili chake Ben. Niseme ni mkamilishaji. Yaani cultivator ni kwamba hivi wewe umechukua shamba, aidha umenunua shamba lina pori tu, ukakata miti, ukalilima, ukaondoa kila magugu, kila chochote usichokitaka, sasa ukapanda vya kwako. That is cultivator. Umeelewa watu wa Mungu? Sasa baba, mimi sijui, kwa sababu mwanaume anapooa aoe kilicho kamili. Unaoa mwanamke ambaye amejaa vitu vya wazazi wake, vitu alivyozaliwa, alivyolelewa, alivyokuzwa. Anakuja kwako, lakini anapokuja kwako it is like you are receiving the raw material. Ni kama unachukua kitu ambacho hakijafanyiwa kazi. Ni kama umenunua shamba halijalimwa. Sasa unamchukua mwanamke, sasa unataka awe unavyotaka. Hivi naongea na wababa. Sasa mwanaume baba sio tu kuwa coach kwa watoto, lakini pia baba ni cultivator kwa mke wake. Ana nguvu ya ajabu ya kumfanya mke wake afae kwa his own purpose. Huyu mwanamke alikuwa anafaa kwa ajili ya wazazi wake, but now anatakiwa awe transformed, afae for this man's purpose. Sijui kama mnanielewa jamani. Oh. Sasa kumbadilisha mtu ana meno 32, it is not by force. Huwezi kutumia nguvu, huwezi kutumia, ukitumia mabavu mbadilishi, ukitumia ubabe umbadilishi. Hapa ni wisdom ya kiwango cha juu. Hapa ndipo akili ya mwanaume inapoitwa akili, na ndipo hapo unapoonekana wewe ni founder. Na huyu mwanamke ukimbadilisha atafanya kila kitu for you, everything for you. Hata kama ana masters, it will stand for you. Hata kama ni mkurugenzi, it will be for you. I'm telling you. Hata kiwa na mabilioni yatakuwa ni kwa ajili ya we, hiyo ni faida yako. Umenielewa vizuri? Lakini unaweza usielewe kwamba wewe una wajibu wa kumcultivate mke wako. Unaweza usielewe. Kwa hivyo hivyo alivyo ndivyo alivyo, lakini sio kweli. Lazima kuwe na mgeuko, kuwe na mgeuzo wa ajabu. Haleluya. Anaanza kuongea unavyotaka wewe, anaanza kufanya unavyotaka wewe, anaanza kutenda unavyofanya wewe, unavyotaka wewe. Kila kitu unajiona wewe, unajiona wewe ndani yake. Ndio mwili mmoja. Biblia inasema wawili hawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana. Lazima Mwanamke atamwacha baba yake na mama yake. Anawaacha mpaka kitabia, mpaka kimtazamo, unakuwa mtu mwingine. Hey, haleluya. Mimi mnavyoniona hapa, mimi ni mtu mwingine. Mwingine. Sikuaga hivi. Yaani mume wangu yeye aliondoa ile asili ya kuzaliwa kwangu, kulelewa na kukuzwa. Akajiweka yeye ndani yangu na sina namna ya kuiondoa. Amejiweka mzima mzima. Sasa ikifika hapa inahitajika pendo, penzi. Katika penzi tu mwanamke anageuka, hata aelewe, lakini kashageuka. Na hataona ugumu kuacha chochote. Yuko tayari kuacha friends, yuko tayari kuacha chochote, chochote, ana sacrifice ili akupendeze. Ukiwa na penzi, haleluya. Jamani, penzi is not only for sex. Hey. Unahitaji penzi ili huyu mwanamke afanane na wewe. Kwa sababu the day umemchukua, it is not kwamba ulianza kufanana naye, lakini siku unapoanza kumgeuza is when you stand to resemble each other. Mnaanza kufanana wewe utakapoanza kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje? Tuachie hapo. So tuna kazi. Tuna kazi. Mtu hawezi kusema tu mimi ni founder. No. Lazima uweke mguu chini, ushughulike na viumbe vyako. Uvishughulikie. Kama si ukija hapa kanisani, tunapambana mpaka uwe mwingine. Tunataka utu wote wa kale ukutoke. Hatuchoki, nakwambia. Tunatumia kila neema mpaka uwe mwingine. Ndivyo inavyotakiwa kule nyumbani kwako. Hapa hatukushurutishi. Kuna vitu ndani yetu tunakwambia tena with love. Tunakwambia with love. Tunakuvuta with love. Mpaka unajikuta wa zamani yule, kwa sababu mpya ametokea. Kwa mke wako ili asikusumbue lazima awe mwingine. Lakini you do it with love. Lazima hicho kifanyike kwa nguvu ya penzi. Unajua mwanamke akipendwa, anakuwa mlenda. Nakwambia mwanamke udhaifu wake ni kupendwa pekee. Ana ugonjwa wa kupendwa. Yaani ukishampenda anakuwa mkate kwenye chai. Au nisema uongo mtumishi? Ukishampenda mwanamke ni kama daktari anavyomweka mgonjwa kwa ajili ya operation. Ameshamzimisha nusu kaputi tayari. Sasa anatoa anachotaka kutoa na anaweka anachotaka kuweka. Mwanamke anakuwa unajua mwanamke anakufa, yani penzi, mwanamke anakufa kabisa. Au nawasingizia jamani. Unajua hapa inaongea madhabahu. Sio nasema huyu mwanamke vipi? Achana na mambo ya mwanamke. Hii hapa inaongea madhabahu. So unatakiwa upractice hiyo kitu. Mpaka unamuona mke wako kila siku anakuwa mwingine. Sio unaona tu tabia mama yake kila siku, unaona tabia mama yake.
Anaongea kama kwao. Mimi mume wangu alinibadilisha, nilihama mpaka kabila. Unanielewa? Mimi nakwambia ukijua kabila langu umejua by fault. Mimi popote ninapokwenda mimi Mzanaki. Kijiji gani? Nawatajia. My God. Wazee wa pale wanaitwaje? Nawajua. Ha? Mchezo. Nilihama mpaka kabila, nimehama. Yaani sijabaki hata nusu. The way huyu mwanamume alivyoshujaa, yani kanibadilisha mpaka anavyotaka yeye. Yaani hivi nimekuwa anavyotaka yeye. Mimi sina maisha yangu tena. Namuishi. So mwanamke ana njia yake na baba ana njia yake na watoto wana njia yao. When you are the source, kila kitu kinakufuata. Kila kitu kinafanya mapenzi yako. It's not by command, but with love. I'm telling. Hakuna mwanamke anaweza kujizuia, hayupo. Atakwambia udhaifu wake wote. Utamwona kila alivyo. Hakuna maana anajificha. Mwanamke akipendwa, hakuna kitu hawezi kufanya unachokitaka, hakipo. Lakini kwa mabavu mpati mwanamke mabavu, mwanamke mabavu hawezi kurespond. Nakwambia. Lakini penzi, oh haleluya. Kila unapobonyeza panabonyezeka, kila panabonyezeka mwanamke akipenda. Na ukimpenda haikuchukui muda, tayari amebadilika, ana vitu unavyovitaka. My God. Sasa tumwangalie kabla tujaenda huko, naomba tuangalie kwanza ili uweze kumcultivate huyu mke wako. Nini mambo ya kufanya ili uweze kumcultivate, kumgeuza, kumbadilisha huyu mke wako? Nini cha kufanya? Cha kwanza nimeshasema love. Namba mbili, jenga uwezo wa mawasiliano yenye undani. Jenga uwezo wa mawasiliano yenye undani. Kwa maana ipi? Mwanamke huyu ndio mtu ambaye unaongea naye kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa maana ipi? Una muda wa kuongea naye kuliko mwingine yeyote. Unaweza kumpa muda huo. Haleluya. I know tuna friends, tuna business partners, lakini nataka nikwambie familia yako is a serious business. Ukifeli kwenye familia umefeli kweli. So unahitaji muda wa kuongea na huyu mtu kuliko muda unaotumia na mtu yeyote. Unajua siku zote una kitu cha muhimu lazima unakipatia muda. Mimi unajua huwa nafanya counseling. Baba wengi wanaweza wakawa rafiki, Na wakatoa muda wao kuongea na watu baki. Lakini inapokuwa mke wake muda haupo, anaongea vile vitu vya muhimu, logic. Unanielewa? Umeme umekatika, tunadaiwa school fees. Watu wa maji leo wamekuja wamekata maji. Sasa hapo mtumishi wa Bwana hapo hapo huwezi kucultivate chochote. Atabakia kuwa mgumu na wewe utakuwa mgumu, na wanaoumia ni watoto. Kwa sababu ukisha impart kila kitu kwa mke wako, hicho hicho ndo ana impart kwa watoto. Kwa hiyo you are safe. Ukishamcultivate mke wako, you are very safe. Kwa sababu exactly watoto wako watakuwa na kile unachokitaka. Hallelujah. Oh my God. Kwa unatakiwa uwe na muda. Uwe na muda. Huyu ndio mpenzi wako dunia nzima. Hauna mpenzi kama huyu. Mungu amekupa mmoja tu. Mmoja tu ambaye anatakiwa awe wa kufanana na wewe. Mmoja huyu. Hamna watatu wa kufanana na wewe, hawapo. Huyu. Jamani, mtanipenda kweli watumishi? Kwa hiyo wekeze muda wako, wekeza muda wako. Ni ngumu kumbadilisha mtu usiyemjua. Ni ngumu. Hautajua na nini, unatoa nini, weke nini. Lazima uwe na muda naye. Na hiyo ndo suffering ya wababa wengi, hawana muda na wake zao. But when mlipokuwa kwenye uchumba ulikuwa na muda tena wa kutosha. Yeye ndo alikuwa na muda, analazimisha. But now umeshamuoa, then una assume tu nitamkuta kesho na niko busy. Hivi nikikaa hapa mtakula nini? Tuongee, tuongee, tuongee. Utakula maneno? Lakini hicho unachokikimbia ndio kitu cha muhimu kuliko vyote. Hautajua shetani ameingia saa ngapi humo. Lakini ukiwa unaenda, una cultivate, una cultivate, ndivyo utajua kuna kitu kigeni humu ndani. Haya mawazo umeyatoa wapi? Hiki kimetoka wapi? Haikuwepo. Wiki iliyopita hiki haikuwepo, kimetoka wapi? Kwa na wewe ndo kona yako. Lakini mtu unaongea vitu vya lazima, vya lazima, vya lazima. Ikifika muda wa tendo la ndoa ndio sasa na taa inazimwa te nipe. Ha? Nipe nini nini? Watu hawajaongea nipe. Nini? Kwa hiyo watu hawaongei, hata sex hawezi kuenjoy. Yep. Oh, enjoyment ya sex jamani inaanzia kwenye preparations. Unapochukua muda mwingi kuprepare, kumwandaa mke wako, then you will enjoy. Jamani, au tuko mbinguni au tuko hapa hapa duniani? Bwana asifiwe. Hamna kitu kibaya kama kula chakula ambacho hakijaiva. Lakini sasa ukikimbiza chakula motoni ndio hivyo, utakula kibichi. Kimewekwa kwenye sahani lakini ni kibichi. Ndio watu sasa wanakimbia nyumba zao, wanaenda kwa makahaba.
Huyu mke wako anatakiwa aandaliwe ili uenjoy. Bwana Yesu apewe sifa. Take time. Ongea naye. Jua masumbufu yake, maudhi yake, kero zake, udhaifu wake, shida zake. Muheal. Muheal, mwambie maneno mazuri aje kuyasikia. You have those words. Haujui mwanaume akiongea, my God. Nakwambia mwanamke, utumbo, maini, figo, vyote vinasikia na vinakaa mahali pake. Haleluya. Unahitaji kuelewa kwamba lazima uwe na muda potential na mke wako. Hata nyinyi ambao hamjaoa, kama hamtakuwa na muda mkaege hivyo hivyo, msioe. Lakini kama unataka kuoa, mjuege kuna muda na mwanamke. Bwana asifiwe. Sasa hivi si mko mna hang, eh? Una hang, unaweza kutumia hapa uondoki mtumishi. Umekaa unaongea mpaka saa 10, mpaka saa 1 upo. Lakini kiwango hiki hiki mwanamke akiwa pale nyumbani anakihitaji, kwa sababu kila kizuri ulichonacho ukitoa kwenye maneno, nakwambia mwanamke anakuwa anageuka. Unamstimulate, nitumie neno zuri. Unamstimulate, unageuza hisia zake, unaamsha vilivyolala. Akae tu mwanamke mwenyewe amepinda eleweki. Hapana. Mwanamke wako ndo huyu huyu, ndo huyu uliyemuoa, ndo huyu huyu, ndo huyu huyu. Haleluya! Usibadili mtazamo, ndio huyu huyu. Wao unatakiwa tu ili aendelee kuwa bora, mcultivate. Usije ukaona wengine kama wengine wanapendeza, hata huyu wa kwako anaweza akawa bomba super, ni wewe mwenyewe tu. Okay, tuangalie huyo mwanamke. Nimeongea hapo. Find nice words. Unahitaji tafuta maneno mazuri ya kuongea na mke wako, yanatafutwa. Haleluya! Usiishiwe maneno mazuri. Mwanamke dawa yake, tiba yake, nguvu zake ni maneno matamu ya mwanamume wake, maneno mazuri. Haya maneno unataka kwanza kujua kumsifia. Mwambie uzuri wake, mwambie vitu vizuri unavyovipenda, mwambie unavyojivunia, mwambie anavyokupa raha, mwambie alivyo wa muhimu. Hakuna mwanadamu anasifiwa akabaki chini, hakuna. Ukimtaka mwanadamu akupe moyo wako wote, kuna mahali ukitrigger, ukibonyeza, my God, hakuna kitu kinabakia ndani yake. Bwana asifiwe. Naongea hapa, naongea madhabahu. Lakini kingine, tafuta mwingiliano na mke wako kupitia maombi.
Yaani omba, sema Mungu, ninaomba niwe na mwingiliano wa mwili mmoja na huyu mwanamke, niwe na mwingiliano usioweza kutenganishwa na madhabahu yoyote, na uharibifu wowote, na mashetani yoyote, na uchawi wowote, na uganga wowote. Kuna mmoja alikuwa ananiambia, hey, house girl, house girl. You need to be very careful. House girl anaenda kwa baba, anamwambia baba, baba leo usile, nimemwona mama ameweka kitu kwenye mboga. Alafu baba hali house girl amekuja juzi, mama akawa amesafiri. Sasa baba ana hasira na mke wake, apokee simu, anapiga simu kwa house girl, anaambia ndio niko njiani. Dada wa kazi anamwambia baba, baba huyu mama ameenda kuchukua dawa ya kukuua. Hey. Hivi akiingia tu hapa potea. Baba anaamini. Hey. Yaani unahitaji kuomba. Kuna vitu vingine sio vya kiufundi, vinahitaji nafasi yako ya ukiroho, kwa sababu kuna mashindano mengine yanayoharibu ndoa hayako mwilini. Mimi nakwambia, hebu njoo nani dunia, njoo simama. Hivi unavyokuona kila siku uko na mke wako, you swing, unatembea barabarani, uko na mke wako unatembea. Kuna watu wanawasagia meno, kuna watu wanahusuda, wanarusha kila kitu ili siku moja muwe maadui wakubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaitafuta bond kwenye ulimwengu wa maombi. Kwanza mimi na huyu mwanamke ni kitu kimoja, ni roho moja, mawazo mamoja, maneno mamoja, mwendo mmoja, damu moja. Hakuna cha kutenganisha. Kama Bible inavyosema, alichokiunganisha Mungu, alichokiunganisha Mungu, hakuna, hakuna, hakuna. Haleluya. Lakini ili uweze kumcultivate mke wako, unahitaji kutengeneza urafiki. Ndio kuna watu wamekutana sio na miezi 4, wanasema tunaoana mwaka huu. Nikamwambia hapana, jenga urafiki, mtaoana mwaka kesho, mwaka huu hamuoani. Jenga urafiki, ni muhimu sana. Mke wako awe rafiki yako wa kwanza, ni muhimu sana. Kwa kuna kuwa mke na mme, lakini kuwa mke na mme hakumaanishi urafiki. Pamoja na kuwa mke na mume, urafiki unatengenezwa. Anaweza kama mke wako, lakini una rafiki. Sasa huyo rafiki ndo atakula muda wako. Huyo rafiki ndo utamwambia mambo ya moyo wako. Huyo rafiki atajua siri zako. Lakini huyu mke wako kama sio rafiki, ndio hutakuwa na muda naye, hutakuwa. Kwa lazima awe rafiki yako, lazima. Haleluya. Jamani, urafiki unajengwa. Hata ukitaka leo inawezekana.
Nakumbuka zamani kulikuwa na ile mtu unapinga na wewe rafiki yangu anzia leo. Siku mkiachana urafiki mnapingua. Tumepingua. Lakini huyu mke wako anatakiwa awe your best friend ever. Your BBF. Moyo kwa moyo. Moyo kwa moyo. Yaani akitaka kupiga simu na wewe ndo unapiga. Yaani kwenye ulimwengu wa roho mmeambatana. Kila kitu shirika. Bonge la rafiki. Sio wa kuigiza, ni rafiki. Ndio unaona uadui, hamna uadui. Hamna maneno makali. Unajua mtu akiwa ashakuwa rafiki yako, mnaongea kwenye level ya urafiki. Hata kama kuna kitu hakijaeleweka, level ya urafiki. Lakini akiwa mke na mume, kikitokea kitu hapa, unaona mtu anapaa. Mtu anaongea vitu kama adui. Hamna hapa urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumalize, maana nishawaambia vitu vingi sana. Jamani wa baba mpo? Sasa hapa kuna mambo fulani ambayo nataka tuyaangalie. Ya vitu vingine vya kuandika. Mtafutie zawadi. Kuwa mtu wa mazawadi. Zawadi sio hela, zawadi ni moyo. Unaweza tu yani ukachukua kapipi tu, kapipi. Unaenda pale. Close your eyes. Close your eyes. Nakwambia. Ukiweka hivi, amefungua. Ha! Akiona pipi. Yaani kile kicheko, shangwe. Tayari ushampa maisha. Ina tafsiri zote. Jamani, sio sexy tu inajenga mahusiano ya ndoa. Hivi vitu vingine hivi ndio ukienda kule kwenye sex ndio inakuwa bomba. Sasa nyie msiooa, Mungu awasaidie hapo mlipo. Ndio maana kwa jina la Yesu nawaambia mwaka huu muoe. Yaani Tunu mtumishi. Hebu njoo niambie hapo unaoa lini? Maana ahadi zako nishazishindwa sasa hivi. Hebu njoo niambie mbele ya mashahidi wengi. Unaoa lini? Haeleweki. Maana muendelee kumuombea ukija. Muoe jamani, kwa sababu kuoa kuzuri. Beni, mbona waambie kuoa kuzuri nakosa kibali? Kwa sababu ukioa mtu kuna kitu kinaitwa kibali. Hey. Oh my God. Apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Sasa kwani upambane bila kibali? Chukua kibali afu wewe ingia, kila unapobonyeza panaenda. Kwa hiyo mazawadi, haleluya. Hata leo ukitoka hapo Bwana anakuona. Chukua zawadi mtumishi. Yaani njia nzima unapita kweli, huoni zawadi unasema ngoja yule mwanamke leo nikamstue moyo wake.
Maisha jamani. Ndio maisha. Mnaishi kama wazee. Hapana. Jionyesheni na Roho Mtakatifu. Haya mastuzi ni ya mara kwa mara. Mstue mtu ili maisha yaendelee. Sio kama nimekuambia labda una mahela. Zawadi ni surprise. Ni kitu unamuonyesha mtu kwamba nakutambua, nakujali, nakupenda, wewe ni mawazo yangu. Kwa hiyo unakopita hivi na waza, huyu mwanamke atapenda kitu gani? Anataka nini? Huyu mwanamke leo nimfanyie nini? Nitoke na nini leo? Na haya maisha yenyewe jamani. Kumpeleka Serena pale Serena uwezi. Kurudi na pipi mtumishi. Pipi. Rudi na pipi basi. Sema kwa ana maana gani? Ana maana mimi ndo pipi yake. Atajichanganua na mambo yako siku atakutokelezea. Haleluya. Lakini pia unazidi kuwekeza. Wekeza kwa mke wako, wekeza. Ana nini anafanya? Anafanya kitu gani? Wekeza. Sawa sana kipato chako, unaambia bwana mimi nakuongezea mtaji. Nakuongezea. Hii hapa nakupa. Kama vitu vyako na wewe. Kanuni unachoki, yaani nenda tu kanunue unachokipenda. Mwanamke ukimwambia hivyo unamvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mtu yaani wewe ukitokea tu wewe ndio una shati jipya. Umenunua shati jipya, kiatu kipya. Soksi mpya. Wewe kila kitu ukitokea hivi unajinunulia wewe kipya. Lakini uwekezi kwake. Yeye nguo zake zile mwaka juzi. Wanafua tu unyooshe ndio hivyo hivyo. Wewe kwa nani anataka kuone? Mimi ndo nishakuoa. Unataka nani akuone? Mimi naridhika na hizo hizo. Ni uongo. Mpe mwanamke wako anunue vitu. Maadamu wewe unanunua kashati mtumishi, hakikisha na mke wako naye anaenda. Ni kitu kibaya, wewe umependeza. Mke wako anaonekana sio nani msaidizi wa watoto wako. Ni mama anakulelea watoto. Jionyeshe class yenu ni moja. Sio umependeza mwenyewe nani mkanda. Na funguo zako mwanamke anabuza makobasi. Sasa yule dada yake kuja kumlelea watoto ndio mke wake. Hawamachi. Wewe vinaomba viperfume vinanukia. Perfume. Cheni nyingi sana nini? Jana uishi. Mke wako mara kapiga lemba. Hajaenda saluni. Lemba hilo ti. Haya. Haeleweki. Sema nyonyesha tu wewe. Wewe endelea kunyonyesha bado. Subiri tumbo liishe. Ndio nitakununulia, subiri tumbo liishe. Tumbo linaisha, hajakaa sawa, mimba nyingine hiyo hapo. Tumbo linaisha. Wewe usiweke vyovyote, wewe mnunulie tu. Atavaa na tumbo lake. Tumbo litaisha leo hilo. Lakini Unahitaji kula, uwe na unakula na mke wako na familia yako. Ile attitude, tabia ya baba kurudi muda usioeleweka. Ajikuta hana muda wa kula na nyumba yake. Lakini kula pamoja kunajenga ushirika. Kula pamoja kuna bond, kunaleta mwingiliano. Kwa sababu wakati mnakula, mnacheka, mnafurahi, kuna maneno mnabadilishana, mnaingiliana. Kwa ni vizuri sana chakula kiandaliwa, baba huko pale, mama anavuta kiti huku, baba anavuta kiti hapa, mnakula. Sasa mnakula then kijiko hicho hicho, haleluya. Ndio maisha tumishi. Sio kila kitu kinaanzia mpaka zima taa. Hapana. Lakini pia nenda outing. Nenda outing na familia yako kwa majira yako mwenyewe utakapoona una kitu mfukoni. Sawa sana uwezo wako. Mtoe mke wako out. Nenda mazingira ambayo ni mageni. Tumia muda pale. Mfurahishane mioyo. Hayo ndio maisha. Oh my God. Sasa vitu vingine utavitafuta mwenyewe, Mungu atakusaidia. Lakini katika hii unavyomcultivate mke wako, toa sadaka. Toa sadaka kwa ajili ya bond na mke wako. Toa sadaka. Ukikaa mwezi unatoa sadaka. Ile sadaka inasimama kuharibu madhabahu zinazotolewa sadaka kwa ajili ya kifo cha ndoa yenu. Wewe sikujua kwa madhabahu nyingine wanachinja mbuzi ili nyinyi muharibikiwe msiende pamoja. Lakini toa sadaka iliyo hai mbele za Mungu ili kuleta uhai, kuleta muunganiko kati ya wewe na mwenzi wako ni muhimu sana. Lakini cha mwisho kwa leo kwa hapo, ili uweze kumcultivate mke wako, shindana na maadui wa maadui wa mke wako. Shindana na maadui. Shindana na maadui wanaofanya uadui na mke wako. Kwa mfano kama vile nyoka alipoenda kwa Eva, wale maadui ambao wanamendea ile hali ya udhaifu wa mwanamke ili kuiba hatima ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa awe adui wa maadui wa mke wake. Kwa kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa ushindane na maadui wa mke wako ambaye ni mwanamke. Pambana nao. Kuna Maadui wa kurithi, wametoka kwenye kizazi chao huko anapozaliwa huko huko alikozaliwa. Si ajabu kuna madai kwamba hatakiwi kuolewa, lazima achike. Kwa unaona kila unataka kumsogeza asogezeki. Kwa unashindana zile roho kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna uvamizi tu, roho za uvamizi, mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini wewe mwanamume kama kuhani unaweka mguu chini kushindana na maadui wanaofanya uadui na mke wako. Haleluya. So ili huyu mwanaume atembee kama chanzo, kuna vitu vya muhimu. Muulize jirani yako, sijui kama mwambie mama unamuelewa? Muulize kama ananielewa. Au nimeenda sana ndani. Maana mama unaendaga ndani sana. Una aibu, unaongea vitu hata vya ndani vya ndani. Sasa madhabahu isipoongea ataongea naye. Mbona huko nje wanaongea kila kitu na amuongei, amuulizi? Hapa ndo mahali inatakiwa kiongelewe kila kitu wazi wazi. Mkinipa nafasi nyingine mimi naongea kila kitu, mimi sifichi kitu. Sasa haya ni mambo yanayoua uadui, yanayoua urafiki wa mke na mume. Haya nitakayoyataja hapa ni mambo yanayoua urafiki kati ya mme na mke. Nitayataja tu kwa sababu muda wangu umeshaisha. Cha kwanza, ignorance, kwa maana ya kukosa maarifa, lack of knowledge. Unakosa maarifa. Mwingine ameoa lakini hajui kuishi na mwanamke. Hilo ni tatizo. Umeoa lakini unaishi na mwanamke kama mama yako. Hilo ni tatizo. Mwingine ameoa hajui kuongea na mwanamke. Unakuwa mtu wa maamri amri tu, sheria, amri. Yaani nyumba yako Tanzania kambi ya jeshi. Ukiingia mara watu wa mguu sawa, kamanda ameingia, ni oda tu. Huwezi kumuenjoy mwanamke. Mwanamke yuko very soft. Kwa usipokuwa na maarifa ya kuishi na mwanamke utapata adhabu, kwa sababu hamna kitu kitatoka kwake kuja kwako. Unatakiwa ujue, yaani unatakiwa usiwe mjinga, hata jinsi ya kumjali, jinsi ya kumlinda, jinsi ya kumwonyesha ni wa muhimu. Unajua kama mtu mna gari, sio lazima wewe umeingia kwenye gari, ushaingia kwenye gari, ushawasha, pe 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 pe, twende twende twende. Hapana. Kweli gari umewasha, lakini unaona mwanamke wako anakuja, unatoka, unaenda sasa, unafungua mlango, unamwambia, unanielewa? Unampisha ingia, Unaweka vizuri gauni lake au nini, unafunga mlango, ndio unakuja sasa upande wa pili. Ndio maisha. Au unasemaje? Mtakuwa wadogo kwani?
Amepika chakula, amepika kila kitu, imewekwa mezani. Kwa unachukua sahani. Unasema kitakutosha hiki, kitakutosha hiki, kitakutosha hiki. Unampakulia, unamwekea pale. Mimi nakwambia huyu mwanamke atazimia. Maana ataziona mbingu wakati bado yuko mwilini. Hey. Na sijui kwa nini hamtaki kuwapa wanawake mbingu. Mimi nashindwa kuelewa. Wakati mbingu mnayo, yani mbingu ya mwanamke nyinyi mnayo. Kumpa raha mwanamke achanganyikiwe. Mnaishi kama kamanda wa jeshi. Hamjaniona? Mpaka nimeingia naye hamjaniona? Fulani? Unasikia jeshi limeingia. Lakini fahari baba akija, yani baba mzuri. Haleluya, daddy, daddy. Yaani kila mtu anatoka popote alipo. So ukiingia kila mtu anatafuta mahali pa kwenda. Sio sawa. Hapo kuna kitu haiko sawa. Kwa hiyo baba asipokuwa na ufahamu hawezi kujenga urafiki. Hawezi kujenga urafiki. Lakini mbili, kinachoharibu urafiki kwenye ndoa ni kutowajibika. Huku limeandika being irresponsible. Pale baba asipochukua wajibu wake, unamuuliza mke wako, hapo kodi ya nyumba imeisha. Si wewe mwenzangu unasemaje? Asa mwanamke kodi itoe wapi? Huo ni wajibu wako. Sasa hapo mnaanza mabishano, amani inapotea kwa sababu tu hukuchukua wajibu wako. Yaani ule wajibu wako ukimpa mwanamke, acha mwanamke hata kama ana hela afanye for leisure. Afanye tu kwa furaha yake. Lakini sio wewe unaacha wajibu wako alafu unampa mwanamke wajibu wako. Hayo ni makosa. Au sijaongea hapo? Nimeongea hapo. Hey, Mungu atusaidie. Lakini kitu kingine kinachoua urafiki ni ile kukosa uaminifu kwenye ndoa. Kukosa uaminifu kwenye ndoa. Si unaiona hii simu hii, simu hizi. Hey, simu unatakiwa uokoke. Unajua saikolojia ya mwanamke iko juu sana. Chooni na simu. Unaenda kuoga, mtu unaenda kuoga na simu. Pale ulipotundika taulo na simu ndo hapo hapo. Ha! Unatafuta teknolojia ya kufunga taulo ndani ya, unafunga simu ndani ya taulo. Ha. Kwa nini simu haibaki? Kuna kitu kinaweza kukliki kwa mwanamke. Kuna kitu sio sawa. Mbona simu ilikuwa inakaaga hapa? Sasa mtu apokee. We, yani simu inakutoa roho. Unaona simu, moyo unaenda mbio simu. Ujue kuna kitu hakiko sawa. Yaani hivi nimeongea. Lakini mtu kama una mambo mengi, simu ya wote tu.
Mapassword mengi kila siku yana change. Unajifunza namna ya kulock. Confusion mpaka mwenyewe unapotea. Inabidi ukaflash simu yako mwenyewe kwa sababu mpaka password ulioweka umesahau. Sasa uaminifu unapokosekana, kinachoundwa hapo ni urafiki kufa. Watu wanaanza kuishi lakini sio marafiki. Naongea. Kwa unatakiwa tu uwe huru. Si tumeokoka jamani. Tumeokoka. Bwana asifiwe. Tumeokoka na kule nyumbani kwetu wanajua sisi tumeokoka. Hapa sio hapa kanisani. Kule nyumbani ndio wanajua umeokoka na jinsi unavyoishi na hiyo simu yako, mtumishi. Hizi simu hizi Mungu atusaidie. Mtu hana uhuru, yani anachokumbuka akilala, simu kwenye bukta. Simu. Jamani simu. Tumeokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka. Na ionekane simu zetu ziwe huru, zikae hapo mezani. Ukalale simu iko sebleni. Wakipiga wanapokea wengine, baba amelala. Ndio maisha. Hii simu ina kitu gani? Kwa sababu wewe ndio unasababisha watu wajiulize, hii simu ina nini? Mbona ina mbio sana hii simu? Hii simu na mwanamke akiamua kufuatilia simu yako ataipata. Wewe kimbia nayo ataipata. Na urafiki mwingi unakufia kwenye simu hizi. Kwa sababu mtu unaspendi muda mwingi na simu, jamani, typewriter nani, umekuwa typist, imeenda vipi? Simu. Una muda na mke wako, wewe ni simu. Umeoa simu. Unapokuwa na mke wako, hii simu unaweka pembeni. Huko naongea na mke wangu. Nakwambia, yani hicho ni kiwango. Usema kuna mambo ya biashara sasa ingia sasa hivi. Ndio swaga hizo. Kuna partner atanipigia bwana. Ikae hapa. Kwa unajikuta uko limited na mke wako. Lakini hamna biashara yoyote. Hamna biashara yoyote. Lakini mambo mengine yanayoua urafiki ni mambo mliorithi kwa wazazi. Na jambo la mwisho linaloua urafiki ni demonic attacks. Demonic attacks. Be aware. Unahitaji kuwa mtu wa rohoni kweli, kwa sababu shetani anachukia ndoa. Lazima muelewe. Shetani anachukia ndoa. Hataki ndoa. Lazima muelewe. Kwa baba unatakiwa usimame na maadui wa rohoni ili wapinge wasiharibu ndoa yako. Mungu amekupa hiyo ndoa ili watu ufike, uwe na hatima mpaka uzee wako una furaha na mke wako. That is destiny. Sio vitu vinasambaratika hapa katikati. No. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa kunifanya kuwa chanzo, founder, muhimili, msingi. Roho wa Mungu, Nachukua nafasi kama ulionipa. Mimi ni baba, mimi ni baba, na jioni hii ninajiumbia namna yako. Acha niwe baba wa familia yangu, wa mke wangu na watoto ulionipa. Roho wa Mungu, ninakataa mashindano kwenye ulimwengu wa roho. Ninakataa mapokeo ya ulimwengu. Ninakataa urithi wa uharibifu. Mimi ni baba. Neema ile ulionipa ikadhihirike. Watu wa nyumba yangu wanipokee katika levo ya ubaba. Roho Mtakatifu, watu wa nyumba yangu wafurahie ubaba wangu, waone uhai wa baba wangu, wakae katika tumaini, wakae katika ushindi, wakae katika taraja, wakae katika nguvu, waione hatima. Bwana, najisimika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Mimi ni baba. Mafuta ya ubaba yamemiminwa juu yangu. Nimesajiliwa katika ofisi yako kama baba. Bwana, kila kipasacho katika ubaba wangu kitende kazi kwa nguvu, kitende kazi kwa amri, kwa jina la Yesu. Hebu simama kwa miguu yako. Asante Yesu. Anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ubaba wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya baba wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya mke wako, watoto wako. Hata kama sasa hivi ni kijana, sema kwa imani, mwambie Mungu asante kwa ajili ya kuwa baba. Sema asante kwa ajili ya ubaba. Shukuru, mshukuru kwa neema ya ubaba, kwa mafuta ya ubaba, kwa udhihirisho wa ubaba. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Katika roho ninasomeka, mimi ni baba, baba mwenye penzi, baba mwenye rehema, baba rafiki. Ninasomeka baba, na hivyo ndivyo ilivyo familia yangu inakaa katika starehe, katika amani, katika nguvu, wamelindwa, wako salama kama nilivyo salama katika neema ya wewe Baba uliye hai. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unitambulishe kwa upya katika ubaba wangu, nitambulishe, nitambulishe, geuza mabaya yaliyoshikilia kuondoa utukufu wa ubaba wangu. Bwana, jua maono, mimi ni mtu wa nidhamu. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, ninakushukuru, ninakubariki kwa neema hii, ninakutukuza. Asante kwa kunitaja Baba, asante kwa kunifunua, kwa kunifunua katika neema ya kibaba. Watoto wangu hawatataabika, hawataenda jangwani, hawatauzwa, hawatakuwa mateka, hawatakosa hatima. Bwana, ninaumba siri ya ubaba. Bwana, hekima ya ubaba. Bwana, ujuzi wa ubaba. Bwana, ufahamu wa ubaba, akili ya ubaba. Bwana, nipe Bwana katika nyumba yangu, katika nyumba yangu nikaonekane, nikaonekane, nikaonekane. Ni hitaji la muhimu, ni hitaji la muhimu, ni hitaji la muhimu. Mtu wa maana, mtu wa kwanza. Roho wa Mungu, chukua nafasi, chukua nafasi, tenda makuu, tenda makuu, geuza mambo, geuza mambo. Nipake mafuta ya ukuhani, nipake mafuta ya ukuhani, nipake mafuta ya ukuhani, nipake mafuta ya ukuhani. Oh, yekesa Raba seketa yepokata riamasa yepokata. Na wapinga maadui wa nyumba yangu, na wapinga maadui wa yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninawapinga kwa jina la Yesu. Wale maadui walioiba hatima ya Adam, ninawapinga, ninawapinga. Wanaokuja kutafuta kupitia mke wangu, ninawapinga, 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 nawadhoofisha maadui wote, maadui wote, maadui wa kurithi, maadui wa kurithi, maadui wote waliojipanga kwenye ulimwengu wa roho. Bwana, chukua nafasi, chukua nafasi. Ninaomba urafiki, ninaomba urafiki, ninaomba urafiki, ninaomba urafiki kati ya mimi na mke wangu. Ninaomba urafiki, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Sema, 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 sema. Ninaomba, ninaomba urafiki, ninaomba urafiki, ninaomba urafiki, ninaomba urafiki kwa jina la Yesu. Ninaomba urafiki, ninaomba urafiki. Baba asante, Baba asante. Ninaomba urafiki, ninaomba, ninaomba urafiki kwa neema kubwa, kwa neema kubwa, kwa nguvu kubwa. Roho, chukua nafasi, chukua nafasi. Tawala ndoa, tawala ndoa yangu, tawala ndoa yangu, tawala ndoa yangu. Miujiza, penzi, penzi halisi. Na uadui wa aina yoyote, uadui wa maneno, uadui wa mawazo, ninauua. Uadui wa kila namna, ninauua kwa jina la Yesu. Naua uadui wa namna yoyote ile, uadui wa tendo la ndoa, uadui wa mawazo, uadui wa kimapato, uadui wa maneno. Ninaua uadui, ninaua uadui, ninaua uadui, ninaua uadui, ninaua uadui wa kila namna, wa kila namna, wa kila namna.
Naachilia penzi, penzi la kiungu Bwana limekaa kwenye ndoa zetu kwa jina la Yesu Kristo. Ile penzi lako Baba limeumbika, limekuwa hai kwenye ndoa zetu.
Oh Roho, oh Roho, Baba sa, Baba sa, Baba.
Ile penzi.